Nilienda Kinshasa miaka ya 90. Nikaenda kuhubiri kwenye kongamano kubwa sana huko miaka ya 90. Sasa nilipofika kule Kinshasa, akaja Mkongo mmoja, tena hata huku Tanzania alikuwa anawika sana. Akanifuata pale akaniambia, bwana mchungaji kutoka Tanzania. Nilikuwa mwinjilisti wakati ule. Mwinjilisti kutoka Tanzania na mhubiri. Mimi nimekuja nikuambie kwamba nina matatizo makubwa sana ya jina langu limepotea. Na hata nikitoa album hazisongi, haziendi mbele. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia nafikiri labda wenzangu wamenifanyia vibaya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nafikiri kwamba na mimi pia nimemwasi Mungu. Zamani nilikuwa ninaenda kwa padri, baba padri ananiombea huko, ni Mkatoliki huko Kongo. Naenda kwa padri ananiombea, lakini sasa hivi na mimi nimeingia kwenye uganga sana. Nikamwambia ni uganga gani umefanya? Akaniambia imebidi nihangaike sana baada ya kuona jina langu na ni haya muziki ya bolingo bolingo, si unajua nachoelewa nachozungumza, sio kwaya kanisa. Sasa akaniambia nilienda kwa mganga, nimeenda kwa waganga na wachawi wengi. Na nimeenda huko Kalemi. Akaniambia nilipofika Kalemi nikapewa wanasema ulezi wa bahati. Nikawa very interested, nikamuuliza ulezi wa bahati unakuaje? Akanambia ulezi wa bahati ni ulezi unaopatikana huko kwa waganga huko Kalemi. Anachukuliwa mtu yoyote mwenye nyota au kismati, awe ni mtoto, wale wanaofaulu darasani, yani wale watu ambao ni wa kwanza kwanza, master star, ambao anasema wana nyota, anauawa kichawi, anageuzwa kuwa msukule, alafu anakwenda kulima huo ulezi huko Kalemi alivyokuwa ananieleza. Anakuwa msukule, analima ule ulezi, akilima ule ulezi ndio unakuwa ulezi wa bahati. Ukitaka kwenda stejini unatupa ulezi, unaweza ukachukua kama mkono mzima kwanza, unamumunya, unatafuna ulezi ule. Kwa hiyo ukiongea ile attraction watu wanaelewa, kama ni nyimbo watu wanaelewa. Akaniambia sasa nimekula ulezi. Nikajiuliza huku kichwani, na kama anapewa hata ulezi wa Babati. Hapo Babati hapo sio analima ulezi mwingi sana na Kondoa. Kama anapewa ulezi wa Kondoa, atajuaje kama huyu ni wa Kalemi? Kwa hiyo kazi yake akishaenda stejini, anakisha kabla hajaingia. Unajua wakiwa huko, unajua mwanamuziki ananiambia atatokea sijui ni MC anarukaruka hapa. Yeye mwenzangu yuko bafuni anapiga ulezi, nga, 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 nga. Anatafuna maulezi. Alafu akiingia, akipiga hapo, anapiga hapo show, hakuna hata anayeweza kuinua mguu wala haelewi. Yeye na step tu kwanza zinabishana. Huyu akipiga drum anapiga huko. Hamna kitu. Akaniambia mwisho nikajiuliza nikasema nazidi kupoteza umaarufu. Sasa nikamwambia wakati wanamuziki wenzako wanajipanga namna gani waende stejini, wanaenda gym, wanapanga minenguo, wewe umebaki na ulezi. Oi. Unakula mbege, mbege waje wachaga. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nikamwambia ni wanamuziki wangapi wanao perform na wanaenda vizuri, na wewe unabakia unatafuna ulezi. Unajua kuna mambo ambayo ni taaluma. Lazima uangalie ni vitu gani vipya unavyoweza kuvileta kwenye tathnia ya muziki katika ulimwengu unaosikika, na mambo gani na vionjo gani. Sasa kama utabakia kubugia tu, unabugia ulezi, alafu ukimaliza unafikiria kwamba umefanya tambiko na unaweza ukawaroga watu. Mabibi na mabwana, si sawa. Kwa hiyo nikamwambia kwanza nisaidie ulezi. Anao kwenye wallet. Watu wanatembea na dola kwenye wallet. Yeye ana kifuko chake cha ulezi. Anacho. Nikamwambia wengine wanatembea na flash. Wengine wanatembea na simu, wakifika mahali mistari inashuka, wanajirekodi, wanaboost kipawa. Wengine wanaangalia namna gani ya kupiga gitaa. Wewe unatembea na ulezi kwenye wallet, alafu unataka kuwa star. How? Haiwezekani.